Bwana yes, mambo vipi mtazamaji wa CLAVO TV? Imani yangu naambia mzima na afya tele kabisa, na kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel ya CLAVO TV, subscribe ili wa kwanza kupata update kubwa kuliko bwana. Leo tuko na Simba na Simba Dangote, Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz alikuwa huko nchini Dubai. Yes, na huko nchini Dubai bwana amekutana na Davido rafiki yake kipenzi, au unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye anamkubali kinamna moja ama nyingine. Sasa bwana kubwa kuliko amekutana Davido na Diamond Platnumz na kwenye ukumbi fulani hivi unaitwa Coca-Cola Arena huko nchini Dubai. Sasa baada ya kukutana bwana, wakapiga story na nini, wakakumbushana vitu vingi pia lakini pia kuna ngoma ambayo nakumbuka walishia kufanya inaitwa Number One Davido na Diamond Platnumz. Kwa hiyo pia bwana Diamond Platnumz akamfanyia surprise Davido na akaenda akapanda stejini na akaanza kuwapa watu vibe. Bwana wana Dubai wamepata vibe jana baada ya Diamond Platnumz kupanda na Davido na kumfanyia surprise Diamond kuingia stejini na kufanya maajabu. Tunamjua Diamond Platnumz, anakuambia kwamba anapokutana na stage anakwambia yeye ni mtu ambaye anakandamiza kinoma noma, au anakwambia napiga na uwe bwana, mambo ni mengi. Kwa hiyo yes, ikumbuka pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya kazi kimataifa sana. Yaani tuseme kwamba yeye anajiita kwamba ni mtu wa kimataifa. Kwa hiyo tushangae pia tukiona ngoma ambayo inakuja kati ya yeye na Davido. Tunajua kwamba walishafanya ngoma ndio, lakini pia tusishangae pia kikija kigabao kipya kwa jinsi ambavyo tunajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana kufanya vitu kimataifa. So kwa upande wa Davido bwana, Davido amefly kinoma noma. Tunajua kabisa Davido kati ya mtu ambaye anamkubali pia ni Diamond Platnumz, na ashaye kumwambia kwamba yes, anamkubali kinamna moja ama nyingine, anapenda kazi zake na nini. Kwa hiyo tuseme kwamba hawa watu wamekutana kinamna moja ama nyingine, tuseme kwamba ni watu ambao wanakubaliana wote wawili kubwa kuliko. So Diamond Platnumz kuna ngoma ambazo pia aliperform pale ikiwemo Masava, lakini pia na Number 1. Nakumbuka hizo ngoma ambayo aliimba naye pamoja yeye mwenyewe Davido na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi. So kitu ambacho tunadhani kitakuja sasa hivi ni jinsi ambavyo atakuja na ngoma, na tuliona juzi kati kuna msanii pia alimuomba Diamond Platnumz amlete Tanzania. So yani wasanii bwana wanamuomba Diamond Platnumz awalete Tanzania. In short kwamba Diamond Platnumz vitu ambavyo wanafanya vinaenda viral na watu wanaviona, so mpaka wanatamani kufanya naye kazi kinamna moja ama nyingine. Zamani bwana, zamani ilitokea ilikuwa kwamba ukimwona msanii wa Nigeria, msanii wa nje, msanii wa Marekani anafanya nyimbo na msanii wa Tanzania, yani tunasema kwamba msanii wa Tanzania bwana amemuomba labda afanye naye collab ili muda aende international. Lakini sasa hivi bwana, hadi Diamond Platnumz kuna wasanii wa nje wanaomba wafanye naye kazi. Yani kuna wasanii wako Nigeria, kuna wasanii wako Marekani, wanaomba wafanye na Diamond Platnumz kazi. Mtu kama Ciara, nadhani mnakumbuka na hata sio Diamond tu, mtu kama Harmonize pia anaomba, mtu kama Vanny Boy, Chui, yes, ngoma Mama Tetema imeenda viral. Kwa kifupi tu sasa hivi Tanzania bwana, kwenye masuala mazima ya music tumeenda kinamna moja ama nyingine. So kitu cha kufanya sio kusubscribe ili tuone vitu gani ambavyo vinaendelea, na naendelea kupa update ambazo zitakuwa zinatokea in CLAVO TV.